Mgomo wa daladala umerudi tena jijini Arusha huku madereva wa magari hayo wakimwomba Rais Samia Suluhu Hassan kuingilia kati mgogoro uliopo kati yao na madereva wa pikipiki za matairi matatu maarufu kama bajaji. Mgomo huo umefanyika leo Agosti 14 ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, ukiwemo mgomo uliofanyika Julai Mosi na mwingine ukafuatia Julai 3 mwaka huu, ambapo madereva wa daladala wamekuwa wakishinikiza kuondolewa kwa usafiri wa bajaji katika barabara wanazohudumu kwani zimekuwa zikiwanyima biashara. Akizungumza na waandishi wa habari, mmoja wa madereva daladala Herman Elias amesema katika mgomo wao wa pili, mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongela aliitisha kikao cha madereva hao na kusikiliza madai ya daladala na bajaji na kuahidi kuchukua hatua ya utatuzi.
Baba, wewe ni Mtanzania. Sawa mzee wangu, samani. Wewe ndio tunakutegemea ili utusaidie.
Mimi nilikuja kuwaomba mwingie wapi?
Lakini hao waliokuagiza ndio. Ndio. Baba, na sisi jana tulikuja kwa ajili ya kutekeleza wito wenu. Tukapaki pale, tulikuwa watu viongozi wa daladala, wakawepo viongozi wa bajaji, wakawepo viongozi wa bodaboda, lakini vikashindikana kuwekwa sawa kuhusu leo kazi iendelee. Jana alikuwepo viongozi wetu watatu na sisi tumepata mrejesho. Sisi ndio viongozi wa chini. Yaani muweni yale mnayoongea viongozi. Yaani kama ni mgeni na ili uwepo huo mrejesho.
Mkuu wa mkoa ameshatoa siku 7. Mimi ameshaniagiza kutoka jana kwamba umefika, anza kushughulikia matatizo hayo, na ndani ya siku 7 nimeshapata kuona kwamba kazi imefanyika. Na nikuhakikishie kwamba sisi tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri, tulikuwa jana na viongozi wao kuanzia saa 8 mpaka saa 12:30. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri, niwahakikishie ndugu zangu, na ili mambo yaende vizuri, ninawaomba tena kwa unyenyekevu mkubwa tutoe huduma kwa wananchi ili muiachie kamati iendelee na utekelezaji wa maazimio. Na maazimio ni mazuri. Masema mimi nimefika leo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda kamati, na ile kamati iko chini ya mwenyekiti wa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Mkuu wa wilaya na katibu Milatu. Ile kamati imefika asubuhi, toka asubuhi nimekwisha angalia, imeshafanya kazi nzuri sana na imekuja na mapendekezo ambayo ni mazuri. Tuko kwenye hatua ya utekelezaji. Kwa hiyo limetokea hili jambo, ni wakati wa utekelezaji. Na uzuri, ile kamati ilikuwa inashirikisha wako watu wa bajaji, wa pikipiki, wa daladala, kuna mabasi makubwa. Kwa hiyo ilihusisha watu, taasisi zote za serikali zinazohusika, TARURA, TANROADS iko pale. Kwa hiyo sasa hivi tunajipanga kuanza kutekeleza maazimio ya kamati. Kwa hiyo lazima tutembee na maazimio ya kamati. Huwa hauna matokeo mazuri kwa mtu yoyote. Kwa hiyo nitoe tahadhari, kwa sababu sheria ziko wazi na madhara kama hali hii ikiendelea, kitu kimoja ambacho sheria inavyoelekeza, tutafuta leseni. Tutafuta leseni na tutahakikisha sasa, tunahakikisha kwenye hizo njia tutatoa vibali rasmi kwa vyombo vya moto kutoka sehemu yoyote iliko. Ikifutwa leseni hutapata leseni tena. Asanteni kwa kusikiliza. Kwa wasafirishaji wote wa daladala, kuhakikisha kwamba waanze kutoa huduma. Na niwahakikishie kwamba serikali inafanyia kazi kwa umakini mkubwa changamoto zilizopo hapa mkoani Arusha. Na naamini niwakumbushe kwamba kwa sasa biashara yote duniani inataka ushirikiano. Biashara yote unapofanya kutaka kufanikiwa ni ushirikiano. Wewe upate na yeye apate na serikali ipate. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wa vyombo vya moto wa daladala mkoani Arusha kuhakikisha kwamba wanaanza kutoa huduma kwa wananchi, wasiwatese bure, kwa sababu changamoto zao serikali imekwisha sikia na zinafanyiwa kazi.